Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Kiungo wa Manchester City Phil Foden amefunga magoli mengi ya Premier League dhidi ya Brighton 6 kuliko aliyofunga dhidi ya Everton, huku pia magoli yake matatu kati ya manne dhidi ya The Toffees hao ameyafungia katika dimba la Goodison Park. Amekuwa na wakati mzuri anapokwenda katika uwanja huo, na magoli 6 ya Julian Alvarez kati ya 7 yaliyopita kwenye ligi kuu Premier League yaliiweka Manchester City uongozini kigoli, huku goli moja likiwa ni la kusawazisha dhidi ya Wolves mwezi Septemba. Vilevile kiungo wa Manchester City Bernardo Silva amefunga goli na kuasisti kwenye mchezo mmoja wa ligi kuu Premier League kwa mara ya 6 sasa akifanya hivyo, huku mara zote 6 hizo akifanya hayo viwanja vya ugenini, pia akifanya hivyo mara mbili katika dimba la Goodison Park. Na klabu ya Brighton haijapoteza mchezo kwenye michezo yao 8 iliyopita ya ligi kuu Premier League katika dimba la Amex. Katika michezo yao 8 wamefanikiwa kushinda michezo 4 wakidraw michezo 4, wakifikia rekodi yao ndefu ya bila kupoteza katika ligi kuu michezo ya nyumbani. Hapo nyuma wakienda michezo 8 pia kati ya mwezi Septemba na Disemba mwaka 1981. Pia Spurs nao sasa wameruhusu magoli 19 katika michezo yao 9 iliyopita ya ligi kuu Premier League, idadi ya juu kuliko timu nyingine yoyote katika wigo huo. Na mshambuliaji Joao Pedro amefunga penalti zote 8 alizopiga akiwa na Brighton msimu huu, na pia amefunga penalti nyingi kuliko mchezaji mwingine yoyote katika zile ligi 5 za juu barani Ulaya kwenye mashindano yote msimu huu wa 2023-24. Vilevile ni wachezaji 4 tofauti ambao ni chini ya miaka 19, yaani teenagers, ndio walioanza michezo zaidi ya 5 na Brighton kwenye Premier League msimu huu, ambao ni Evan Ferguson, Carlos Baleba, Jackie Hinshelwood na Facundo Buonanotte, huku pia ikiwa ni Middlesbrough tu kwenye msimu wa 2005-2006 ndiyo timu iliyokuwa na makinda wachezaji wengi watano chini ya miaka 19 walioanza michezo takriban 5 kwenye msimu wa ligi kuu Premier League. Na kocha wa West Ham David Moyes hatimaye alipata ushindi wake wa kwanza wa ugenini dhidi ya Arsenal kwenye mashindano yote katika jaribio lake la 23 baada ya kushinda mchezo mmoja, akidraw michezo 4, akipoteza michezo 18. Na West Ham pia imeifunga Arsenal kwa mara mbili katika msimu mmoja kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2006-2007, na ushindi huo ulikuwa wa kwanza katika dimba la Emirates tangu Agosti 2015. Na West Ham pia imezifunga Arsenal na Spurs ugenini katika msimu mmoja wa ligi kuu Premier League kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 1993-94. Naye James Ward-Prowse sasa amepiga asisti nyingi 10 kwenye mashindano yote na West Ham msimu huu. Anakuwa mchezaji wa pili kwenye ligi kuu Premier League kufikisha double figures baada ya Bukayo Saka mwenye asisti 11, huku asisti zake 8 kati ya 10 bwana Prowse zimetokana na mipira ya set pieces, yaani kona au free kick, idadi ya juu kuliko mchezaji mwingine yoyote katika ligi kuu hiyo ya Premier League. Vilevile Arsenal wamepoteza mchezo kwenye dimba lao la nyumbani kwa mara ya kwanza tangu mwezi Mei 2023 walipotandikwa 3-0 na Brighton, na kipigo hicho dhidi ya West Ham ni cha kwanza kwenye London Derby 18 katika Premier League tangu wapoteze tena 3-0 dhidi ya Spurs mwezi Mei 2022. Na West Ham pia sasa imeshinda michezo mitatu mfululizo ya ligi kuu Premier League bila kuruhusu goli kwa mara ya kwanza tangu mwezi Februari 2014. Pia.
Manchester City ilipiga pasi sahihi 938 dhidi ya Sheffield United na kuwa rekodi ya pili kiukubwa kwenye mchezo wa ligi kuu Premier League tangu msimu wa 2003-2004, ikiwa ni nyuma ya rekodi yao ya pasi 942 dhidi ya Swansea City ambapo ilitokea mwezi Aprili 2018. Vile vile ni sawa na asilimia 81.8 za umiliki mpira kwao, ndio kubwa zaidi kwenye mchezo wa Premier League tangu mwezi Mei 2021 dhidi ya Newcastle United walipotawala mchezo kwa asilimia 82.1 tena. Na vile vile pia Manchester City haijapoteza mchezo katika dimba la Etihad kwenye mashindano yote kwa mwaka 2023, ikiwa ni rekodi kubwa kabisa. Katika michezo yao 28 walifanikiwa kushinda michezo 25 wakidraw michezo mitatu, na timu tatu kati ya nne zilizopita za ligi kuu Uingereza ambazo zimewahi kwenda bila kupoteza mchezo katika mwaka mzima kikalenda wakiwa dimba la nyumbani ni Manchester City msimu wa 2011 na ni mwaka wa 2011 na 17 pia, pamoja na Liverpool ambapo nao walifanya mwaka wa 2019. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe channel yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.